And eating and eating and getting.
Bora, habari yako? Wewe naitwa nani na wewe unafanya nini hapa?
Nzuri.
I wonder.
Mi naitwa Mwende, mi content creator.
Bora, wewe ni mrembo.
Nimeona hii video ni mzuri nikasema ni chukue kamoja ka video hapo.
Oh, wewe naishi karibu na sisi. Wewe ni kama jirani yangu.
Eh, naishi Haro.
Unajua mimi natoka kwa nyumba na angalia naona malaika ametoka wapi huyu?
Eh, naishi pale.
Mrembo sana wewe. Oh, wewe ni content creator.
Asante. Yeah, mi ni content creator.
Hii watu ya tok tok hii la dance dance. Hayo ni mzuri.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa nauliza wewe, wewe iko Tazua?
Tazua?
Yes, wara kuna app mpya inaitwa Tazua Africa ya ma content creators ya Africa na Kenya. Hiyo inalipa wasanii.
Aje.
Una download pale Google Play Store, anakuja kwa simu yako, nafanya registration very free. Alafu wakati mafans wako wote wenye ana follow wewe, ana option ya kutip. Anabatia wewe pesa, eh.
Kunitip mimi. Aha.
Mtu akikuja anachekeshwa na matoto marembo kama wewe, nasema inanichekesha sana. Wacha mimi abatie yeye bokol ama 50 ama 200. Yes, kila mtu wako ndani bana. Mbona wewe hapana jua hiyo?
Kai. Siko najua.
Sasa hii hapana restrictions. Yeye anaingia pale Play Store, download it Tazua Africa, tengeneza video yako, bata followers, followers na batia wewe pesa, wewe nakuwa tajiri. Ama kama ako na content ambao wewe hapana taka post kama YouTube ama huko kwingine, anaweka hapa Tazua Africa, naweka subscription fee. Mazungu nasema exclusive content.
Aha.
Alafu kama marembo kama wewe, kama anataka amuka siku moja, wewe nataka simu mpya ama iPhone ama yoyote, naenda pale kwa crowdfunding, naambia watu bora mimi nawapenda, saidieni mimi abate kamera ama abate dress. Msamaria mema anatoka mahali anakuja anawekea wewe pesa. Tazua Africa.
Una download.
Asante sana. Pia wengine about Tazua Africa.
Sawa, nitawaambia tu.
Tuonane wewe akikuwa tajiri.
Sawa sana.
Eh? Umesikia anje?
Wewe,
Umesikia anje?
lakini uimprove.
Na unajua hata sijakanyanga ukuta.
Eh, ujaribu kuimprove next time.
Sijakanyanga ukuta. Hapana, kuna wakati nilikanyanga ukuta mguu ikatoka nje ikaanza kulambwa na umbwa Bosco. Nilikuwa nasema Bosco kwera, Bosco kwera. Na si
Lakini hata wewe sasa ni wapi huku unaishi?
Unajua ni kujipanga wa kidogo.
Wewe na ununua hata kitanda.
Hapana.
Hata ni wapi huku unaishi?
Wewe tulia wewe. Unajua don't blame the game, blame the player.
Wewe ununue tu kitanda.
Na imagine sasa sijazikwa na masopu. Na huko hata kuna kaanga hivyo security is tight. Unajua sahi.
So huwezi funga.
Najua sahi uko na njaa. Twende niko.
Eh, twende unibaie chips na soda.
Na alafu waeke kachumbari, alafu kwa sonda wako.
Eh, umwambie hata niwekee tomato sauce.
Alafu kwa sonda waeke mlinja.
Mrija ni nini?
Ni straw.
Eh, waniwekee pia na straw.
Umesikia anje?
Wewe nimekwambia tu next time uimprove.
Na imagine sijazikwa na masopu ama kukanyanga ukuta. Si Sunday sasa, same place same time. Same place same time next Sunday.
Wewe
Ni nini hiyo mnafanya? Mutafanya nifunge kanisa. Sister Grace, utafanya nifunge kanisa. Ni nini hiyo unafanya?
Pastor, huku kwote.
Ndio maana nimekuleta huku. Simama hapa sasa. Sadaka haitoshi. Kwa nini unavaa hivi? Tutajenga kanisa ukivaa hivi?
Si unaona hata wewe uko na dread. Hata wewe hujanyoa nywele.
Wachana na mimi. Samson alijaribiwa na Delilah. Ama wanakutumia kwa simu?
Hapana, ni ile tu unafurahisha Mungu.
Na kijana wako mbona anachungulia watu kwa choo? Kimani.
Mureke ama Kimani?
Kimani. Nini shida ya kwaya? Wimbo kama When the Saints. Mnaimba ikiwa mapiano kwa nini?
Hata wewe umenitetesha sana.
Na bwana wako mbona analala kwa kanisa kila Sunday?
Hey! Anafunganga baa unajua saa ngapi?
Ati ba ba ba.
Saa 9. Baa yenye mlifungua na yeye anafunga saa 9. Nataka.
Nikitoka Egypt mbio. Uko sure siwezi ruka Ethiopia ni land Kenya?
Kutoka Egypt utakuja kuland Kenya.
Kwa hivyo naweza.
Na usipochunga, unajua vile mtu kwanza analandingi alafu unakimbia, utajipata Uganda.
Hapana. No. Vizuri, kuna mtu ana sex bibi yangu, anamtumia message na simu ya Tecno.
Ana musexy.
Ana disrespect twice. Ah, Tecno.
Hiyo ni mbaya sana bwana.
My country people.
Ay, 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 ay.
Hey, hey, hey. Ngakutamatama.
Na alitoa wapi namba yake? Nilikuanga siku moja na date msichana anaitwa Ann. So siku moja amekuja kwangu tumekasirikiana. Amenifunjia aerial ya TV. Nikamfukuza. Sijaiona Ann tena. Sijaiona Ann tena.
Sasa mimi siku hizi hakuna pesa naomba watu, sisumbuki na mapato. Maana kuna application iko Play Store inaitwa Tazua Africa. Lakini hiyo haina restriction, haina kumbani, iko na challenges, iko na crowdfunding na mtu anapata pesa kwa video yako.
Kama wewe sasa ukiingia pale unapata followers wako wanaweza sema, "Ah, huyu kijana ananibambanga sana, wacha nimtip." It's only app iko na option ya kutip, inaitwa Tazua Africa. Na kama kuna ile content zako kama hii ujinga unaongeanga yenye hutaki kupost huko kwingine, unaweza ipost hapo uweke ikiwa exclusive content.
Kuna kitu.
Watu wanalipia kuona. Serikali walete nyumba za lipa mdogo mdogo. Watasaidia comrade sana bwana. Mdogo mdogo.
Wenye huna pesa ya kulipa unalala nje.
Unalala nje. Na wakati hauna shughuli nje, unalala ndani, wanakufungia ndani. Sasa unakuta hii inalipwa kwa siku, kwa siku, kwa siku. Itasaidia sasa hawa watu wenye wanaitanga tusichana tunakunja. Tunakaa hapo alafu kako na haraka ya kurudi kwao.
Unakosa kulipa hiyo siku.
Unakosa kulipa hiyo siku.
Kanalala.
Serikali wanafunga. Unamwambia si mimi. Ni serikali imefunga ile mlango. Muthuri, unakula ugali matumbo ya 25 shillings. Ukiharibika daktari anakuandikia ndawa za 8,000. Yao. Ndendari. Motif. Sorry. Vince on the beat, ninunulie hiyo panga utanirudishia nikimaliza. Ndari, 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 nde. Okay. Kuna mahali chorus inakujanga kwanza, alafu ndio naingia. Miraa rules everything around me, queen. Ati ntawa hijack, so hawana moto kama tenje in the bar. Ndo saa zile kaeta kameketi cyber. Mi nafikiria vile mi nitafly da. Storm ka advert ya fiber. Mi ndo Libra, juu sahi mi niko by far. Mr. Sandra kana Mike ndiyo ainda. You used to be a rapper but you flock like a Manchester. Mbamba yao speaking, so keti upate lecture. Boy amejam, utadhani ye ni Zesta. You not even a king 'cause no one for the elect ya. These leaders niggas know who's tougher. You got a lady issues, you like Mustafa. Mi hucheka nikiona macomedian wakinidiss, but chini ya maji ni ass yangu ndo wana kiss. So it's one for the veve, two for the njugu, three for the jaba, four for alele, five for muguka, six for kangeta, seven for the kisa and eight for the hoe. Vince on the beat, West, panga yangu mimi niende wapi competition?
Rada.
Na sijakunja mdomo hii side ingine. Wewe katoto kanzwa, wewe ulimaliza shule lini?
Form 4 ulimaliza lini?
2022.
Eh?
2022 unamaliza aje sio? Hata kuna watu wanamaliza shule 2022.
Kwani 2022 nyinyi
mlikuwa wapi? Sandra, hii ni viral.
1965, after tumechukua uhuru. Nilikuwa nimeandikwa pale Kariokor kwa shamba ya kahawa na mubeberu. Nilikuwa nalipwa shilingi 1 na sumuni. Naenda nakunywa pombe pale AICC, kulikuwa na baa ya makuti akina Les Wanyika wakitutumbukiza.
Hebu leta ID.
Ya ID ya nini?
Wewe hauna idea.
Ya sisi, mzazi.
Badala ya calculator tulikuwa tunaenda shule na bottle tops. Tunahesabu nazo hesabu na mwisho wake tuna top kwa class.
Si ungesema hauendi.
Nothing can stop me. I'm all the way up. 1984. Njaa ikakuja inaitwa ndaa kuwa ngwete. Pesa ni mingi lakini hakuna chakula.
Kimonge.
Ulikuwa unatembea unaona mzee amelala hapa ako na pound kwa mfuko. 20 shillings. Lakini hakuna chakula. Ndio ulikuwa unanunua mkate moja ama nini moja. Ukiitisha mbili wewe unaitwa polisi.
Kulikuwa na njaa ingine mbaya sana. Unadhani mbona mkoloni alitoroka? Mkoloni alitoroka kwa sababu ya njaa. Kulikuwa na ile unga ya yellow. Tulikuwa tunapatiwa.
Yes, ya Kavika. Ile ya msanda, ya msanda.
Msanda.
Watoto wa siku hizi mko na stima. Ati sing me a lullaby. Babangu alikuwa ananipoint hivi na kisu. Ananiambia nitakupanga. Toka hapa uende ulale. Yes.
Na saa hiyo hakuna stima, Unalala kwa giza.
stima ya nini? Unalala na mbuzi kwa store. Unaamuka na zile mavi za mbuzi kwa masikio na mfuko. Stima zimeanza kusambaa hapa 1960s. We were very shocked.
Hiyo siku hata mtu angekwambia ati put yourself in my shoes, hakukuwa viatu. Viatu gani? Tulikuwa naenda shule mguu tupu.
Wewe ulisoma Kimeru shule?
Hapana.
Kikuyu?
Mbona usome lugha ya mama?
Kikamba?
Hapana.
Unaona sasa?
Poleni sana ancestors.
Utaniua na furaha bwana. Asante sana kwa kunitipu. Nimeona tip yako hapo Tazua Africa. Thank you very much. Uko pande gani? Oh, wewe ni fan wangu kutoka Kericho. Unajua watu wa Kericho hawawezi shikwa na polisi ama kuhukumiwa na mahakama yoyote. Ati kwa nini? Juu mko na majani, mnakuanga mumetii.
Will you keep quiet?
Asante sana bwana. Unajua uliniambia unabambikanga na content zangu, unaweza ninunulia kachai aje? Nikakwambia Tazua Africa kuna hiyo option. Asante sana mukuru. Yes. Watu wangu, leo nataka kukuonyesha venye unaweza toa ama withdraw pesa from Tazua Africa zikuje kwa M-Pesa yako. Very simple.
Continue.
Unaingia pale kwa Tazua Africa, unaenda kwa profile yako, utaona mahali kumeandikwa wallet. Ukiingia kwa wallet utaona mahali pesa zako ziko zenye umetipiwa na mafans from all over the world. Unafinya ka star kuangalia ni balance yako ni ngapi, unaenda hapa kwa chini kumeandikwa withdraw. Unafinya withdraw, unaweka amount of money you want to withdraw. Alafu unafinya withdraw. Verification code, mambo ya haraka haraka. Processing and within no time, wacha tuende kwa M-Pesa. Ndio pesa inaingia kwa M-Pesa. As simple as that. Tazua Africa, saa hii tuko Play Store. Download Tazua Africa kama content creator, anza kucreate content na uanze ku-earn. Sijaongelelea mambo ya crowdfunding, sijaongelelea wale watu wote wenye kuangalia chini ya maji kama content creator. Wanasema huyu kijana ananibambanga sana. Naweza toa namba yake wapi nimtumie sachai? Saa hii si lazima namba yako. With the Tazua Africa app, kuna option ya kutip, kuna option ya crowdfunding, kuna option ya kuappreciate. Kwani huyu jamaa naye, juu amenitip atapiga simu kila saa. Hello. Hiyo Kericho ni funny.
Sandraka, mbona hushiki simu? Na leo hata hujatafuna. Hauko jaba?
Mwende, enda mahali unaenda wewe, acha kunisumbua, niko na stress zangu Mwende.
Ah, hii yako ni serious. Hebu nikae chini.
Nasikia kama mtu amevaa vest iko kwa sewage.
Kwa nini? Uko sawa?
Mwende, acha kunisumbua, si uachane tu na mimi.
Hapana, najua kuna kitu inakusumbua.
Hakuna kitu inanisumbua mimi.
Ukiona wewe hujachana, since when ukose kuchana?
I wonder.
Sandraka, we ni rafiki yangu. A problem solved is a problem shared.
Inakuanga hivyo kweli?
We whatever.
Let me mesmerize in my own thought.
Niambie na wewe.
Mwende, utacheka.
Siwezi cheka, mbona nicheke? Mbona unanijudge?
Sawa. Ni manzi yangu alitupa boxer yangu. Mwende, unacheka nini?
Ah, ah, hata sicheki.
Mwende, unacheka nini?
Sicheki.
Are you playing? What type of playing is this? This is playing.
Eti endelea, boxer.
Ah, wewe unacheka wewe. Na usicheke tena Mwende. Boxer yangu ya 2011.
This man.
Jesus Christ.
Unacheka nini Mwende?
Sicheki, ni mdomo inapelekwa na upepo juu na chini. Sawa, sicheki.
Yaani leo unaona hata sijakula njaba, niko na mawazo. Alafu wewe unakuja kuniambia hapa wewe ni rafiki yangu.
Pole. Pole kakangu, basi niambie.
Na usicheke.
Siwezi.
Manzi yangu alitupa boxer yangu ya 2011, nilikuwa nashika naye sufuria.
You be mumu. You think say you dey wise?
Siku moja utakuja.
You are a mumu man.
Kwa majina naitwa Sandraka Mithino Ntwara, P.O. Box 437, Kamikule Ward, Ankalone sub-location, Nkamia District. Na leo tuko hapa tukiwa na huzuni kwa roho, tukiwa na uchungu sana kwa meno.
Na tumejaa ngori.
Na tumejaa ngori. Tuko hapa kwa sababu kuna kijana kimoya ambacho kimeibisha wanaume sana, kilikuja kikaandikwa hapa kutafutia ng'ombe majani, kinaitwa Kirongosto. After 6 months, miezi kama 6, akashikwa akiwa amefanya tendo la ngono na ng'ombe. Na inasemekana yeye alikuwa ameandikwa miezi 6, 3,500 kwa kila mwezi, na hajawahi itisha mshahara wake. Ule mwenye amemwandika anashindwa, mbona huyo haitishi pesa zake? Kwa hivyo analipishia kwa ng'ombe.
Are you playing?
Ng'ombe ilikuwa inaitwa Mukiri, na akiulizwa anasema alikuwa anaenda anaitafutia thara ama napier grass, anaipaka asali. Anakuja usiku watu wamelala, akuwe njaba yake, anachukua kastuu anakanyanga.
Anafanya mambo ya setani na ng'ombe. Yeah, sisi hata huzuni tuko nayo ni kwamba hata hiyo ng'ombe sasa mahali ikiuzwa ichinjwe, hatuwezi kula nyama hapo bwana. Hiyo itakuwa ni abomination. Mbona kijana kiko na nguvu kinaanza wasichana kama hawa warembo kinaenda kwa ng'ombe?
I wonder.
It is banned. So we want Kirongosto to be taken to court, ashtakiwe na bestiality na asikuwe na mabeste huku tena.
Na afinywe njwanga. Ng'ombe ilikuwa inatoa